Inasikitisha kuona asilimia kubwa ya ndoa zinazofungwa miaka ya sasa zinavunjika baada ya miaka kadhaa. Kudumu katika ndoa imekuwa ni kama hadithi za kufikirika au jambo la ajabu sana hivi sasa. Katika jamii za watu maarufu, huko ndio mambo mabaya kabisa, kwani kila kukicha tunaona habari za watu mashuhuri wakiburuzana mahakamani kwa ajili ya talaka. Waswahili wanasema samaki mmoja akioza tupa, kwani tenga zima litakuwa limeoza. Lakini leo katika video hii nitaupinga msemo huu kwa kukuletea ndoa za watu maarufu duniani ambazo zimedumu pengine kuliko hata ulivyowahi kufikiria. Kama unaangalia video hii na bado hujasubscribe, na kuachia sekunde kadhaa ili uweze kusubscribe, maana usije ukanilaumu utakapokosa video nzuri. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Snoop Dogg. Licha ya kutoka kimuziki katika miaka ya 90, Snoop Dogg ameendelea kuwa mbele ya macho ya watu kwa kazi zake mbalimbali ikiwemo filamu na kuhosti vipindi mbalimbali vya televisheni. Licha ya kuwa watu wengi wanamfahamu sana kwa uvutaji wa bangi, Snoop Dogg ni mmoja wa wanamuziki wa hip hop nchini Marekani ambao wamedumu sana katika ndoa zao. Uncle Snoop na mke wake Shante Broadus walikutana wakiwa wadogo huko Long Beach, California, na baada ya muda walianza mahusiano na mwaka 1997 wakafunga ndoa. Walikuwa pamoja kwa kipindi chote cha umaarufu wa Snoop Dogg, kuanzia wakati ana kesi ya mauaji mpaka kipindi cha vurugu za muziki wa kufokafoka nchini Marekani. Mwaka 2004 kulikuwa na matatizo katika ndoa yao ambayo yalisababisha wawili hao kutaka kuachana, lakini walisameheana na mwaka 2008 wakahuisha viapo vyao na ndoa yao yenye watoto watatu imedumu kwa miaka 26 mpaka hivi sasa. Namba 2, Ice Cube. Ice ni mmoja wa wasanii wa muziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani waliofanikiwa kufanya vizuri katika ulimwengu wa filamu. Mwanamuziki huyu alianza kuonekana katika filamu za miaka ya 90 kama Boys in the Hood na Friday, lakini pia katika filamu za action comedy kama Ride Along akiwa na mchekeshaji Kevin Hart. Ice Cube, kama ilivyo kwa Snoop Dogg, alitoka kimuziki katika kipindi ambacho muziki wa hip hop ulihusishwa sana na ghasia za mtaani. Katika wakati huo huo alikutana na mwanamke aliitwa Kimberly Jackson, lakini mwanamke huyo alikuwa kwenye mahusiano mengine, hivyo alimkataa Ice Cube. Miezi 6 baadaye walikutana tena na Ice Cube alisema Kim akaangukia katika penzi lake. Wawili hao wakafunga ndoa mnamo tarehe 26 mwezi April mwaka 1992. Hivyo mpaka mwaka huu 2023 wamedumu kwenye ndoa kwa miaka 31 huku wakiwa na watoto wanne pamoja. Namba 3, Ja Rule. Ja Rule ni mmoja wa wanamuziki wanaofahamika sana duniani. Katika kipindi cha kung'aa kwake katika muziki, alifanikiwa kufanya kazi na wanamuziki wenye majina makubwa duniani kama vile Ashanti, R. Kelly na DMX. Mwanamuziki huyu ni miongoni mwa watu maarufu duniani ambao ndoa zao zimekuwa imara kwa miaka mingi. Ja Rule na mke aitwaye Aisha Atkins ambaye walikutana tangu akiwa high school. Walianza mahusiano wakiwa watoto, kwani Aisha alikuwa na miaka 14 tu. Mwaka 2001 wawili hao walifunga ndoa na wakajaliwa kupata watoto watatu. Hivyo mpaka mwaka 2023 ndoa yao imedumu kwa miaka 22. Kabla hatujaenda namba 4, naomba nitambue kama wewe ni mmoja wa watazamaji waliodumu hapa Bongo Fasta. Na nitajuaje? Ni pale utakapokuwa umesubscribe. Hivyo kama sivyo, basi subscribe leo ili tutakapoandaa sherehe ya watazamaji wa Bongo Fasta usikose mwaliko. Pia nikukumbushe tu, ikiwa unataka kuwasiliana na mimi moja kwa moja, kwanza ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Okay, tuendelee na orodha. Namba 4, Jay-Z na Beyonce. Hii ni moja ya ndoa maarufu sana katika ulimwengu wa muziki, na hii ni kwa sababu imewahusisha watu wawili ambao wote ni maarufu sana. Jay-Z ni mwanamuziki na mfanyabiashara anayefahamika tangu miaka ya 90, lakini pia Beyonce ni mwanamuziki anayependwa sana duniani. Wawili hao walianza ukaribu kama marafiki, wakati huo Beyonce akiwa na umri wa miaka 18 tu, na baada ya mwaka mmoja wakaamua kuwa wapenzi. Ilipofika mwaka 2008 wakaamua kufunga ndoa.
Kwa miaka mingi ndoa yao imekuwa ikitazamwa kama moja ya ndoa maarufu na zinazopendwa sana duniani. Wengine huiita ndoa ya kifalme, yani royal marriage. Licha ya wawili hao kudumu kwa miaka 15 mpaka hivi sasa, haimaanishi miaka yote hiyo imekuwa furaha na amani, kwani mwaka 2014 ndoa hiyo iliingia dosari baada ya tuhuma za usaliti kuibuka, huku Jay-Z akidaiwa kumsaliti mkewe na mbunifu wa mavazi aitwaye Rachel Roy. Beyonce alidaiwa kuimba tuhuma hizo katika albamu yake ya Lemonade. Baadaye Jay-Z alikuja kukiri kumsaliti mkewe. Wawili hao waliamua kusameheana baada ya Jay kuomba msamaha na hatimaye maisha yakaendelea na ndoa yao imebarikiwa watoto watatu. Namba 5, Will Smith. Ni kweli ndoa ya mwigizaji Will Smith na mkewe Jada Pinkett imedumu kwa miaka 26, lakini hii ni moja ya ndoa yenye misukosuko na vituko vya kila aina. Wawili hao walikutana mwaka 1994 wakati Will Smith akirekodi tamthilia yake ya Fresh Prince of Bel-Air, na Jada alienda ili kuwania nafasi ya kuigiza kama mpenzi wa Will katika tamthilia hiyo, lakini akakosa kwa kuwa alidaiwa kuwa mfupi sana. Hivyo nafasi yake ikachukuliwa na mwigizaji mwingine aitwaye Nia Long. Licha ya Jada kukosa nafasi hiyo, wawili hao walianza mahusiano na ilipofika mwaka 1997, Jada akiwa na mimba ya Will Smith ya miezi 3, waliamua kufunga ndoa na mpaka sasa wamejaliwa kuwa na watoto wawili ambao ni Jaden na Willow. Mwaka 2013, Jada aliongea kauli ambayo iliwafanya watu kuamini kuwa wawili hao wana ndoa ya wazi, yani open marriage, yani kila mmoja anaruhusiwa kushiriki mapenzi nje ya ndoa yake. Kauli hiyo ilivyovuma mtandaoni, Jada akaja kuikanusha akidai kuwa watu wamemuelewa vibaya. Mwaka 2020, mwanamuziki August Alsina ambaye ni mtoto wa rafiki wa Jada yani Jaden, alijitokeza na kusema kuwa mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 23 alikuwa akishiriki kimapenzi na Jada, yani mama wa rafiki yake aliyekuwa na umri wa miaka 44 wakati huo. Baada ya kauli hiyo, msemaji wa Jada alikanusha na kudai kuwa huo ni uongo. Baadaye wakiwa katika kipindi cha mahojiano cha The Red Table cha Jada, mwanamke huyu alikiri kuwa alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki August Alsina kipindi ambacho yeye na mumewe walikuwa wametengana kwa muda, na akadai kuwa Will aliruhusu mahusiano hayo. Mwaka 2021, Will Smith pia alikiri kuwa yeye na mke wake wote wamewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi nje ya ndoa yao. Mtazamaji wangu, ndoa hii hata kama inadumu, lakini kuna mengi ya kusikitisha ndani yake. Asante sana kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi.